Kwenda tikia tikia viti mandota jwe.
Napata shida vijana, napata shida vijana.
Lumbena na mwaka nyende kulikunja viti mandota upigula tikia tikia viti mandota jwe.
Napata shida vijana, napata shida vijana.
Nanjenu nyende kulikunja tikia viti mandota jwe.
Napata shida vijana, napata shida vijana.
Lumbena na mwaka nyende kulikunja viti mandota.
Pole, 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 jitahidi. Basi jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Pole, jitahidi. Jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Fanyeni haraka haraka.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Ukisikia ukubwa ndio huo.
Jikaze hapo.
Twende.
Kwa nini msimweke hiyo miguu huku? Eh?
Hamna kokoto, twende. Hebu weka hivi. Weka hivi mguu.
Twendeni basi tu.
Yake kaa hivi ndio vizuri.
Weke mguu hapo tu.
Jitahidi mwanangu, jitahidi twende, utafika.
Wote hivyo hivyo.
Utapata uzima sasa hivi. Pale zahanati pa.
Odi odi. Shusheni kwanza haraka haraka. Baba, tufungulie mlango tuingie ndani. Mbona mnamweka chini hapo? Fungueni mlango tu.
Jamani, hapa mganga ampata zuri, ameenda kwenye semina. Na kama mnavyojua nani zahanati za vijijini hakuna cha vifaa na mganga ndiye mmoja tu.
Jikaze mwanangu, jikaze.
Na hapa vifaa vya kumtibu mimi sina na mganga ameondoka ameenda kwenye semina, tunafanyaje?
Yaani sasa mama mkunga tunafanyaje?
Mimi si
Na hapa hakuna zahanati nyingine, yaani zahanati moja tu. Sasa sisi tunafanyaje jamani?
Alafu kaka ndo mambo haya kila siku za Mungu.
na waganga na mganga yuko mmoja na vifaa hatuna.
Yaani kaka mambo haya ndio kila siku za Mungu tunalalamikaga kwenye mikutano. Yaani hasa mganga mmoja, afu semina huyo huyo, kuzalisha huyo huyo. Mama mkunga sasa tunafanyaje? Nisaidie mwanangu huyu mimi.
Sasa mimi nakusaidiaje? Vifaa hakuna.
Jamani.
Nafanyaje? Hata mipira hamna, nafanyaje mimi?
Mama sasa tena. Sasa kwa hiyo inakuweje?
Subiri tuombe Mungu.
Jikaze mwanangu, jikaze. Sasa jamani hata kwenda yani mfuate kwa sababu mimi mwanangu atapoteza yani hali ya
Mimi nimfuate nitapata wapi nauli ya kwenda wakati baskeli yenyewe tu kwangu ni shida.
Tusaidiane basi, mtoto huyu saizi naona itakuwa imeshatulia kidogo. Meki. Meki.
Dada samani, ngoja kwanza. Sawa? Wewe ungefanya kitu kimoja. Umeona? Huyu nipe nimshike mimi. Kwa sababu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Basi dada, jikaze.
Dada ungetoka kwanza, sawa? Mwinue mama kwanza. Naomba hiyo nimfunike.
Nyamaza bwana.
Unajua tatizo swala Mungu, tatizo swala na tatizo lina hawa wenye hospitali zao hawa. Wanatufanyia uhuni sisi, wanatuona kama sisi watoto wadogo.
Inauma jamani, inauma.
Kijiji kikubwa kama hichi hospitali moja, kwenye kura wanakuja wanatuomba kura sisi kwa kutulilia.
Inauma.
Wanatuletea uhuni kama huu, ona sasa. Huenda uso wa kwanza wameshakufa wengi kama huyu. Kwa matatizo ya kipumbavu pumbavu tu kama haya.